Mwenyezi Mungu atuambia katika Qurani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na utaona kwenye Qurani huja ya ayuhannasu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ahlal kitabi. Ikija ya ayyuhalladhina amanu, maana yake Mungu hazungumzi na watu ila ambao kwamba imani yake iko kamili. Hatokaa akafikiria akawaza akalalamika, ana imani. Kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhiwa kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa waliotangulia. Saumu ilikuweko kabla ya sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti ya sisi na wao, sisi kwetu saumu ni ya Ramadhani, wao ilikuwa si ya Ramadhani. Huu mwezi wa Ramadhani ni katika khasais ya ummati Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, min qablina, yani ima umma uliokuwa, yani min qablikum yafasiriwa ima umma uliokuwa kabla yetu sisi, au min qablina, viumbe waliokuwa kabla, kwa sababu katika viumbe wa mwisho ni sisi binadamu. Sisi ndio viumbe wa mwisho. Hawa viumbe wote wameona ulimwengu kabla sisi. Hata tungu alikuwa kabla yako wewe, kabla yangu mimi na wewe. Sisi ndio wa mwisho wa kufunga, tulofunga chapter ya kuumbwa umbwa. Hakuna kitu kimeumbwa baada yetu sisi. Hati sasa sisi tumeumbwa kisha ndo kukaumbwa. Sisi tulikuumbwa sisi ndo khalas, mlango wa kuumba umba ulikwisha. Lakini hawa tungu hawa ndi waona wote wako ni yeo. Wewe sasa huja wewe ukaona do, Mungu kweli waumba. Angalia tena viumbe vipi hawa? Hakuna kipia, wewe ndo wa mwisho. Mimi na wewe ndio version ya mwisho, ndo last product ni sisi binadamu. Viumbe wote wametutangulia sisi. Sasa aya yatuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, min qablina, imma min qabli bani khalqi bani adam au min qablikum, min qabli ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanasaumu kama, lakini tukitofautiana namna ya kufunga, na walikuwa wao yao si Ramadhani. Wengine walikuwa kwa kufunga usile kitu fulani, musile nyama, wengine musile samaki, mwingine musile masaa fulani. Lakini hii saumu ya kuanzia alfajiri mpaka magharibi hii ilikuja na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna maelezo nataka niyaelezee. Saumu ya Ramadhani hapa Mungu kutuambia kutiba alaikum, mumefaradhiwa. Si mwanzo sisi kufaradhiwa, yani kuwa ni lazima. Hii ni saumu ya pili ya faradhi. Saumu ya kwanza iliyokuwa ya faradhi ni saumu ya Ashura ya mwezi 4, mwezi 10 katika mfungo 4. Mwezi 10 katika mfungo 4 ni sunna tufunge, si sunna kula. Sunna siku ile ni kufanya nini? Zamani ilikuwa ni faradhi ile saumu ya Ashura. Na saumu ya Ashura Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifunga kuanzia Maka. Saumu ya Ashura Mtume alikifunga kuanzia Maka. Lakini alipokuja Madina akakuta kumbe na Mayahudi wafunga ile saumu ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliuliza, mbona kuna kufunga Ashura? Mbona hawa Mayahudi wafunga? Akaambiwa hawa wafunga kwa ajili ya kusherehekea. Hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, Aisha asema kana yaumu Ashura yauma tasumuhu Quraishun fil jahiliya. Ashura ni siku walikifunga Makureshi katika jahilia, yani kabla ya Uislamu. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu, na Mtume alikifunga. Falamma qadima almadinata samahu, alipoingia Madina alikuwa akifunga. Wa amara an-nasa bisiyamihi.
Na akaamrisha watu wafunge. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwamrisha mtu atangaze, alokula asiendelee, ambao hajala asile. Angalia ilivyokuwa na uzito saumu ya Ashura. Yaani ikiwa wewe ulikula usiendelee, basi tosheka na hiyo hiyo. Ikiwa hujala usiendelee. Hadithi ya pili nayo iko kwenye Bukhari, an Salamata bin al-Aqwa radhiyallahu anhu qala amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan min Aslam, alimwamrisha mtu katika Bani Aslam, an adhin fi nnasi, ndio hii niloelezea, tangaza, man kana akala falyasum, alokuwa amekula na afunge, yani asile, baqiyata yaumihi, wa man lam yakun akala falyasum, na ambaye hajala afunge. Fa inna al-yawma yawmu Ashura, hii siku ni siku ya Ashura. Kwa hiyo saumu kabla kufaradhiwa hii saumu ya Ramadhani, tulifaradhiwa saumu ya Ashura, ikawa ni lazima, kisha ikanasikhiwa hili. Ilipoteremshwa hii aya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, sasa atakaye kufunga Ashura na afunge, asotaka awate, asifunge. Sasa kwa sababu gani? Yalipoteremka aya kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, malengo ni hakika mkifunga Ramadhani tattaqun, mutapata tiqaya. Tattaqun, mutapata tiqaya.